Ndugu mtazamaji wa YouTube channel inaitwa Vitus Chaniko wa YouTube channel, karibu tuendelee kujifunza kinanda kwa njia ya YouTube channel. Leo nakuja kwa hatua nyingine, sehemu nyingine ya kujifunza kinanda. Sehemu hii itahusiana na kujifunza funguo za kinanda, kuzitambua funguo za kinanda mahali zilipo na namna zinavyopangwa vidole kulingana au kutegemeana na funguo. Kila ufunguo una staili yake ya kupanga vidole. Kwa hiyo baada ya kumaliza C major tunakwenda funguo nyingine inaitwa G major. Baada ya C major tunakwenda G major. G major manake ni ufunguo ule ambao utaanza na nota so. Ile nota so inapoanzia ndipo patakuwa na nota do, inaitwa do. So inapoanzia kwenye ufunguo wa C, ile so inakuwa do. Huu ndio ufunguo kwenye staff. Kwenye staff ile nota inakuwa do. Na kwenye kinanda pia ile nota kwenye C inakuwa ni so, itakuwa do. Kwenye kinanda inakuwa inaitwa so au G. Kwa mujibu wa herufi C D E F C D E F G A B C, ambazo ndio zile sofa. Kwa sofa zake zile tukitaka kuzimba katika notation format tunaita do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Kila nota hapo ina mlio wake. Hapo nimezitaja tu, nimezitamka tu. Kwa hiyo kuna namna zinaimbwa do. Tukianzia C kwa mfano do, na nimepatia ni hapo hapo do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Hapo unapanda, ukitaka unashuka do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Hizi sofa unaweza ukaziimba kutegemeana na mapigo. Unaweza ukaimba kwa pigo moja moja, mapigo mawili, mapigo matatu, mapigo manne, ukapiga hata nusu pigo yakakimbia, zikawa zinakimbia. Ndivyo wanavyotunga nyimbo kulingana na mwendo, time signature. Kwa sasa hivi mimi siji kukufundisha muziki, nakuja kufundisha kinanda kwanza, muziki baadaye. Kwa hiyo tunapojifunza kinanda lazima zitambue hizo sofa na milio yake kwenye ufunguo halisi. Do, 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 do. Hii ni C inalia do, do, do. Maana ukianzia C ujue zinavolia. Ukija ufunguo wa C wa G, G major, tunameshamaliza C major hii hapa, tunakwenda G major. G major nimekuambia ni G ya C, so ya C, hiyo ndio G major. Huo ni ufunguo. Kila kibao hapo unachokiona hapa ni ufunguo unaojitegemea. Kwa kila kibao unaweza kukiita jina, lakini vinapatikanaje? Msingi wa kuvipata na kupata hizo funguo ni nota C, C ambayo nilisema nyuma ya vibao viwili vyeusi kuna C. Kila pale kuna vibao vyeusi viwili kuna C nyuma yake. Kwa hiyo hapa kuna C, hapa kuna C, hapa kuna C, hapa kuna C na C ya mwisho ya juu. Kwa hiyo sasa C ya kwanza hii hapa C, hii ni D ambayo ni re, hii ni E, fa maana F, so ambayo ni G. Kwa hiyo tuko hapa tunakuja kwenye ufunguo G, kwamba kwenye ufunguo huu hii ulikuwa unapiga hapa, unaanza do, inakuja unaanzia do hapa, do, do, unapanda. Kwa hiyo kama ni hapa unapanda unakwenda, kama ni hapa. Kwa hiyo inapatikanaje? Hatua ya kwanza nimekueleza inapatikana kutoka C. Unasema C D E F G, alafu hii G utaita do, utaita do kwenye sofa utaita do, alafu nyingine zibaki kuwa re mi fa sol la ti do mpaka huko mwisho, zitajipanga. Siri yake hii note ni kwamba inajumlisha ile C ilikuwa na vibao vyeupe, hii ya G inajumlisha na kibao kimoja cheusi ambacho kiko kwenye Semitoni, nusu toni, semitoni ambacho kiko kwenye G, nyuma ya G. G hii hapa, alafu chenyewe kiko nyuma, ambayo ndo T. Hii ndio T. Hii ndio T. Hii ndo T ya ufunguo wa G. Hii ndio T ya ufunguo wa G. T. Hiyo ndo semitone. So, semitone maana yake ni nusu hatua. Kwa sababu kiko hapa kabisa karibu. Kwa ukirudi tu hapa, yani kinani nyuma yake tunakikuta. Tukisema toni tuna maana ya kutoka kibao kimoja kuja kingine. Katikati kunakuwa na kibao kingine. Kwa hiyo kwa mfano hapa hii ni toni, kutoka hapa mpaka hapa ni toni. Kutoka hapa mpaka hapa ni toni. Kutoka hapa mpaka hapa ni toni. Kwa sababu kuna kibao kingine kinachotenganisha hapa, hii na hii hamna kibao kinachotenganisha. Kwa hiyo ukitoka hapa C kwenda D kuna kibao kinachotenganisha cheusi. Ukitoka D kwenda E kuna kibao cheusi kinachotenganisha. Hii ndio tunaita toni, hatua. Kuna hatua moja. Lakini ukitoka D kuja labda C hapa, unataka sasa usipige C, unataka upige C sharp. Hii inaitwa C sharp. Unapiga nusu toni. Hakuna kitu kingine unachopita, ndio inaitwa semi tone. Kwa hiyo G yetu C yake iko hapa ambayo ni semitone. Usiruke kibao chochote hapa unapotafuta C ya G. Kwa tutakwenda sasa kuziona zinavyopigwa katika utaratibu wa vidole. Ngazi ya C major, C major, D O inaitwa G, sorry, inaitwa G major, haitofautiani vidole vinavyopangika na C major, vinafanana vidole. Kwa hiyo tunakwenda hivi. C yetu ni G, sorry, G yetu ni hii, ipo katikati, ipo kati ya vibao vitatu vyeusi, ipo kati ya vibao vitatu vyeusi. Kushoto kuna kibao kimoja cheusi, kwa hiyo iko mbele ya kibao kimoja cheusi cha upande wa kushoto, kati ya vibao vitatu, kundi la vibao vitatu hapa, vibao vitatu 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 vitatu, kibao cheusi cha kwanza kwenye kundi la vibao vitatu, kibao cheusi cha kwanza chini yake ndipo kuna G. Chini ya kibao kundi la vibao vitatu, kibao cha kwanza kushoto, chini yake ndipo kuna G. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo G yetu hii hapa, tunaanza kupiga vidole, unapanga vile vile. Umeona semitoni. Utaratibu wetu wa vidole ni ule ule, kidole namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Unapopiga G, namba 1 kidole kinaanza, kinafuata namba 2 kwenda kwenye re, alafu kinafuata namba 3. Baada ya namba 3 kinakuja namba 1. Unaona vidole vinavyokaa? Alafu vinajipanga vingine kumalizia kwenye fa, alafu inakuja so yake hii hapa, alafu hapa cheusi hiki ni C au T, wengine wanatamka T, C. Unamalizia hapo, unarudi. Unaporudi mpaka vidole vyote viishe, ndio unabadilisha. Vidole vimeisha, halafu vikisha kidole namba 3 ndio kinakuja kusaidia hapa ili vimalizie viwili. Angalia vizuri hapo. Hiyo ndiyo G major. Octave ya G major, G G G G G. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa naenda haraka kwa sababu mlishajua C major na upangaji wa vidole. Kwa hiyo nitakuwa nakwenda kuwatambulisha tu funguo mzifahamu, na baadaye tutakuwa tunapiga kodi sasa zinazoendana na zinazokusaidia baadaye kupiga nyimbo.
Kila ufunguo kwa staili yake kulingana na upangilio wa vidole, lakini mpangilio wa C major na mpangilio wa G major vinafanana. Narudia kwa mara ya mwisho, G major tunaipata kwenye kundi la vibao vitatu vyeusi. Kibao cha kwanza kushoto, cha kwanza kushoto hiki hapa, chini yake, mbele yake nusu toni ndio unapata G, mbele yake hapa unapata G, mbele yake hapa unapata G. Kwa hiyo ukishaipata hiyo, ukumbuke tu kwamba ina kibao kimoja cheusi ambacho ni semitoni, ni nusu hatua, kina nusu hatua kutoka kwenye G. Kwa hiyo vingine vyote ni hatua hatua, unapiga kwa hatua hatua, vingine vyote vimebaki unapiga hatua hatua katika ufunguo huo, isipokuwa noti T na do ndo ziko nusu hatua. T na do ziko nusu hatua. Ina maana gani? Kwamba vingine vimepangika tu kwamba ni hatua moja na ni vyeupe vitupu, isipokuwa kimoja tu ndo nusu hatua cheusi kiko pamoja na G yenyewe. Kwa mfano ndio hivi ya kwamba viko nusu, viko hatua hatua, kwa maana hii namba moja unaenda namba mbili, namba moja na hama hapo, hiyo ni hatua, alafu hapa nusu hatua, nusu hatua hapa, nusu hatua. Kwa hiyo kitu ambacho kinatengeneza tofauti na C major ni hapa tu, kinaongezeka hiki cheusi. Vingine vyote ulivyozoea kuvipiga hapa kwenye C utaviona ni hatua hatua kama vilivyokuwa kwenye C, isipokuwa tu T do na T do na T au do na C. Ndugu mtazamaji, nadhani naweza kuelewa, nimeeleweka vizuri. Naweza kurudia tu kwa mara ya mwisho uone ninavyokwenda vidole. Nilivyovishika vibao vyote ni vya aina moja, vyote ni G. Kwa hiyo usihofu, pole pole, baadaye nikikuunganishia utajua ufunguo G. Umeshajua ufunguo C, sasa tumekwenda ufunguo G. Kesho nitakuja na ufunguo unaofuata. Nikutakie utazamaji mwema, nikutakie masomo mema, nikutakie umakini mwema na ufanye mazoezi ya kutosha, lakini usisahau kusubscribe na kushare kwa marafiki zako na waweze kuburudika na kupata kujifunza, lakini pia waweze kunisupport katika kusubscribe. Asante sana, bye bye.